Ninategemea kufanya mikutano ndani ya vijiji vyote vilivyopo ndani ya jimbo la Itwangi. Nitafanya kwa awamu. Awamu hii katika kata ya Ilola nipo kijiji cha Iharo. Kwa hiyo tuombeane uzima. Awamu nyingine nitakwenda Mendo, nitakwenda pia Kasingiri. Kikubwa tuombeane uzima. Tunawashukuru Wanaiharo na Wanailola kwa ujumla kwa kuweza kukiamini Chama cha Mapinduzi, mkapiga kura nyingi kwa rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, mkapiga kura nyingi kwa nafasi ya ubunge kwa mtoto wenu Azza Hilal Hamadi, lakini mkapiga kura nyingi kwa nafasi ya udiwani kwa mtoto wenu Fredi Kisena. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimekuja kusema kwenu asanteni sana kwa heshima kubwa mliokipa Chama cha Mapinduzi. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inasema ifikapo 2030 itahakikisha vitongoji vyote vinapatiwa umeme. Na leo nimekuja kwenu nikiwa na furaha kubwa, ndani ya miezi 8 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kijiji chetu cha Iharo tumepata kitongoji kimoja, kitongoji cha Mwamigonzo. Tayari mashimo yamekwisha anza kuchimbwa, nguzo zimekwisha letwa na tunategemea kaya 108 zinakwenda kupata umeme. Kwa hiyo katika safari ya miaka 5 kijiji cha Iharo vitongoji vitatu vilikuwa havina umeme, lakini ndani ya miezi 8 tayari kitongoji kimoja kinapatiwa umeme. Daktari Samia anaweza, hawezi? Hamkupoteza kura zenu. Tunatambua barabara ya Didia Solwa ni barabara ya kiuchumi, na Mheshimiwa Rais analitambua hili, na kwa namna barabara ilivyoharibika tunajua kuna maeneo mabovu yanayotakiwa kujengewa madaraja. Suluhu ya barabara hii ni kuhakikisha tuna madaraja. Hizi karavati zinazowekwa kila mwaka, mvua zinapokuwa kubwa, karavati zinazidiwa. Nina furaha kubwa nikiwa mbele yenu kusema lile daraja letu la Mwanono ukiwa unakuja Ilola limepatiwa shilingi milioni 120. Lakini tunatambua mpakani mwa jimbo la Itwangi na jimbo la Solwa, kati ya Ilola na Ihugi kuna shida pale kidogo, si ndio? Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, ametoa milioni 180 daraja lile liweze kutengenezwa. Daktari Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua katika kijiji cha Iharo kuna zahanati yetu ambayo ina jengo lilikuwa lina mapungufu, linahitaji kukamilika, nayo ni wodi ya wazazi. Mimi kama mama ninatambua umuhimu wa wodi ile. Mara baada ya kupata mfuko wa jimbo ambao mwenyekiti wake ni mbunge wa jimbo na sio mtu mwingine, niliona umuhimu wa wodi ile, na kwa sababu keki yetu ni ndogo, Tunakwenda tunaigawa kidogo kidogo. Ndani ya zahanati yetu nimeleta milioni 5 kwa ajili ya wodi ya wazazi. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya miezi 8 kijiji cha Nyashimbi tunapata umeme kwenye vitongoji vitatu. Ninatambua hili mnalifahamu kwa sababu nguzo zilikwisha fika. Uongo kweli? Uongo kweli? Kitongoji cha Mwangoye kaya 105 zitakwenda kupatiwa umeme. Kitongoji cha Buhola kaya 90 zitapatiwa umeme. Kitongoji cha Imila kaya 75 zitakwenda kupatiwa umeme. Binafsi kama mwakilishi wenu, nilipokuja kwenye kampeni mlisema, na mimi ninalitambua changamoto kubwa ya maji iliyopo ndani ya jimbo la Itwangi, kikiwepo kijiji cha Nyashimbi. Nilikuwa nateta hapo na mwenyekiti ananiambia, mheshimiwa, hata kile kisima tulichonacho maji yake ni ya chumvi. Lakini naomba kusema kama mwakilishi wenu, mara baada ya kuapishwa kuwa mbunge wa jimbo la Itwangi, changamoto ya maji nimeisemea kwa ujumla ndani ya jimbo la Itwangi. Mimi nimesema, nimekaa hapa najiuliza, jamani, hivi hata hii mizani tu ya kupimia watoto mpaka itoke Bohari itoke wapi? Mganga wangu, naomba ile andiko la Bohari ulifute, hiyo fedha hizo zitafanya kazi nyingine. Na mimi kama mwakilishi wenu, kama mbunge wenu, sina hela hizo, lakini hata za mizani kweli nikose? Yaani mimi nimewalipia kina mama wote wenye watoto, mimi nawaletea mizani. Haiwezekani watoto wetu wakae miezi 2 hawajaenda kuchekiwa uzito wao na afya yao.